Mukhlis ni mtu ambaye kwake yeye kumelingana sifa zake na sifa zake nzuri na sifa zake mbaya. Yaani ukija katika sifa nzuri, watu alhamdulillah wanakusifia mzuri, unapata habari, unakuta kwamba unafanya mazuri, na ukifika huko watu wanakusema vibaya, lakini wewe unafanya mazuri. Sio usifie kwa mazuri, lakini usifie na mabaya. Ni kwamba vitu hivi vimelingana katika sifa yako, vilingane. Kuna watu ambao wao wanafanya mazuri, lakini hivi vile mazuri yao wanasifiwa na mabaya, wanasifiwa na mabaya. Na kuna watu ambao hawafanyi mazuri, lakini kwa sababu kwa hivi hawafanyi mazuri, lakini wanasifiwa na mazuri, hawasifiwi na mabaya. Kwa hivyo ni katika hali ya mukhlis huwa ni mtu ambaye kwake yeye kumelingana vitu hivi mahali pamoja. Hukumu ya ikhlas, ikhlas hukumu yake ni fardun wajibun fi haqi kulli muslimin wa muslima. Ikhlas ni faradhi ya wajibu katika haki ya kila Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke. Lazima ni wajibu mtu awe na ikhlas, kwa sababu amali yako ikiwa haina ikhlasi haikupeleki peponi. Swala yako kama ina ikhlasi haikupeleki peponi. Somo yako kama ina ikhlasi haikupeleki peponi. Hija yako kama ina ikhlasi haikupeleki peponi. Kwa hivyo ikhlasi ni jambo ambalo ni wajibu kwa Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke. Hii ni hukumu ya ikhlas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaamrisha waja wake kwa kujitakasa katika ibada, kuamrisha kujitakasa katika ibada. Tunapofanya ibada tuwe na ikhlas. Mwenyezi Mungu akizungumzia kwamba ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin, Mayahudi na Manaswara hawakuamrisha jambo lingine lolote na Mwenyezi Mungu isipokuwa ni kuamrisha kitu gani? Illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin, wamwabudu Mwenyezi Mungu na wamtakasie Mwenyezi Mungu dini yake. Kwamba dini ile ndio imebeba amali zote hizi, kwamba uonyeshe ukweli katika dini ya Mwenyezi Mungu, uonyeshe ukweli katika yale matendo, ile ibada ambayo unafanyia, unamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile aliamrisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliamrisha katika ibada afanye ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, amtakasie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema inna anzalna ilayka alkitaba bilhaq fa'budillaha mukhlishan lahu ddin, hakika sisi tumeteremsha kwako wewe kitabu cha ukweli cha haki, fa'budillaha mukhlishan lahu ddin, basi maabudu Mwenyezi Mungu na kumtakasie yeye dini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha waja wake na akamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbe ikhlasi ni jambo ambalo la wajibu kwa kila mmoja, lazima ahakikishe amali yake Ibilisi alipofukuzwa katika rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipokuta kwamba yeye ashaepushwa na malaika, kwa sababu kabla hajafukuzwa, kabla hajalaaniwa, alikuwa ni abidi mpaka anaitwa Aba Sijida, lakini ile siku moja tu alipokataa kumsujudia Adam akafukuzwa katika rehema ya Mwenyezi Mungu na akateremshwa laana. Alichukua ahadi, akamwambia Mwenyezi Mungu, nipe muda katika dunia, akapewa muda wa kuishi katika ulimwengu. Kisha na akamwambia Mwenyezi Mungu, fabiizzatika, kwa utukufu wako ya Allah, la ughwiyannahum ajma'in, nitawapoteza wote waja wako, nitawapoteza wote, illa ibadaka minhum almukhlisun, isipokuwa waja wako ambao katika hao waja wako ambao kuna hao wenye kufanya ibada kwa kutakasa, kwa ikhlas, hawa ndio tutaweza kuwapoteza. Ama Iblisi akakubali moja kwa moja, yeye mwenyewe akakuta kwamba hatawaweza watu wenye kufanya ibada kwa njia ya ikhlas. Kwa utapata kwamba fadhila ya ikhlasi inakuokoa wewe na matendo ya Ibilisi, inakuweka mbali na wewe na upotevu wa Ibilisi. Ikhlas yurithu naim aljanna, ikhlas inakurithisha neema za peponi. Unapokuwa na ikhlasi katika matendo yako na amali zako zote, basi inakurithisha neema za peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama tujzauna illa ma kuntum ta'malun, wama tujzauna illa ma kuntum ta'malun, hamtolipwa isipokuwa yale ambayo mlikuwa mkifanya. Siku ya Kiyama ndio mtalipwa. Illa ibadallahi almukhlisin, isipokuwa wale waja wa Mwenyezi Mungu ambao walifanya ibada kwa takaso, hao ndio watalipwa neema za Mwenyezi Mungu. Lakini makafiri waliofanya maovu hawatolipwa lolote isipokuwa yale waliofanya duniani, ushirikina, uovu, machafu, hayo ndio watalipwa. Lakini hao waliofanya ibada kwa ikhlasi watalipwa neema zote za Mwenyezi Mungu zilizoko katika pepo. Ulaika lahum rizqun ma'lum, sababu kwa wao Mwenyezi Mungu anasema wao ndio haki wanayo milki ya riziki ambayo maalum wamewekewa wao hawa ibadul mukhlisin. Fawakiha, neema zenyewe nini? Matunda, matunda watelekewa. Wahum mukramuna, watakuwa wenye kutukuzwa, pewa ikram katika pepo, kwa sababu ibada zao walikuwa wamezifanya kwa ikhlas. Fi jannati naim, watakuwa kwenye mabustani yenye neema. Ala sururin mutaqabilin, tena watakuwa kwenye vitanda vyao wamelala mutakabilin, kwa wameelekezeana, wameelekeana wale watu wenye kufanya ibada kwa njia ya ikhlas. Yutafu alaihim bikasin min ma'in, watazungushiwa, kutazunguka masahama kwa wao zile glasi ambazo ndani yake kuna lile pombe ambalo liko safi la kutokana na maji, mto ambao ulioko peponi, mto wa pombe, sio pombe hili la duniani ambao ukilinywa tayari maradhi, ndio maana ukaharamishiwa duniani. Ukijizuia na vitu kama hivi, basi Mwenyezi Mungu atakupatia kule peponi mazuri lizuri, tembo lizuri kuliko hili ambao umeharamishiwa duniani ukaachana nalo, siku ya Kiyama peponi utapewa. Anasema yutafu alaihim bikasin min ma'in, watazungusha yani wataleta wale wale wildani watazunguka na zile vyombo magilasi ambaye ndani yake kuna hilo tembo limetokamana na mito ambaye iko na hiyo tembo. Baidau ladhatin lisharibin, tena tembo lenyewe ni safi leupe, ladhatin lisharibin, tena lenye ladha kwa wale wenye kunywa.
Basi ikhlasi inasafisha nyoyo. Ukitaka kujua ikhlasi ni yenye kusafisha kitu, ni pale kama nyuma nilipotoa mfano, mnapokuwa katika jambo mkao wote umesafiana nia, jambo lile linakwenda vizuri. Lakini ikiwa kutakosekana ndani kusafiana nia, itafika mahali lazima mtakwaruzana, ima mmoja ataiba pale bila wenzake kujua, au atafanya mambo pale bila wenzake kujua, kwa sababu hakuna ile ikhlas. Lakini wanapokuwa watu wote wana na ikhlasi, jambo kama lile linakuwa ni lenye kwenda sawa na linaondoa kila ambalo ni baya ndani yake. Kwa ikhlasi inakutahirisha moyo min alhiqdi, kutokana na kishingo. Kishingo mtu kwamba yeye kila kitu ni yeye, yani anawafikiria wenzake mabaya. Walghillu walkhianati, inakusafisha na khiana na ile ghushi, udanganyifu. Unapokuwa na ikhlas inasafisha moyo wako na vitu hivi vitatu: hiqdi, kishingo, na ghushi na khiana, inaondoa katika moyo wako unapokuwa ikhlas. Na hiyo utapata katika hadithi ambayo imepokelewa na Ahmad na Ibn Majah ambaye imesahihisha na Albani, anasema kwamba simulizi la Zaid bin Thabit kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathu la yughallu alayhinna qalbu mri'in muslim, mambo matatu ndani yake hakuingii ghil, ghush katika moyo wa mtu ambaye ni Muislamu. Anapokuwa na haya mambo matatu, unapokuwa na mambo haya matatu, ghillu haipenyi kwenye moyo wa mtu ambaye Muislamu ambaye alikuwa na haya mambo matatu. Mambo gani? Mtume akasema ikhlasu amali lillahi, kuwa na takaso la amali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ukiitakasa amali yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi hakuna siku ghushi itaingia katika moyo wako, udanganyifu utaingia katika moyo wako, ukora utaingia katika moyo wako. Hakuna siku ikiwa utafanya amali ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa njia ya ikhlas. Wa munasahati li a'immati muslimina, na kuwanasihi wale viongozi wa Kiislamu, ukawa na nafasi kama hii. Mfano nabii waluzumi jamaatihim, na kulilazimisha na ule umoja na Waislamu. Wa fa inna da'watahum tuhitu min waraihim, na watu kama hawa wanapokuwa na hali kama hizi sifa tatu, basi dua zao huwa zinawazunguka wao, inakuwa hakuna lolote libaya linaweza penya kwa wao, kwa sababu tayari wao wanafanya amali kwa ajili ya ikhlas, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na wanakuwa na nasaha ya kuwanasihi viongozi wa Kiislamu na kujilazimisha na umoja, sio watu kufarikiana na utesi juu, watu kuvurugana, kukoseana heshima, inakuwa hakuna umoja. Kama hizi sasa Waislamu wanapigwa na kila upande na maadui, kwa sababu hakuna umoja, umekosekana baina yao, na hii ndio kwa sababu kumekosekana nini? Ikhlasi katika yale ambayo Mwenyezi Mungu alielekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam na akatufundisha sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah mpaka hapa nitakoma, pengine tutazungumzia siku nyingine. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una ahsana. Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu subhanahu. Inshallah mwenye suala lolote katika hizi dakika 10 anaweza kuuliza swala lolote lolote, kafungamana ima na Ramadhani na mengine. Inshallah nafasi iko kuuliza inshallah.
Wakati mtu ameswali, ameketi atahiyatu, huona baadhi ya watu wanaota hivi, wengine wafanya hivi, huwa inasababisha nini?
Naam, naam, naam. Tayeb, Saidi ameuliza swali, uko katika swala kata tahiyatu, ona wengine vidole hivi wafanya hivi, si ndio? Hivi wengine wafanya hivi, si ndio? Haya masala ambayo yana ikhtilafi katika wanazuoni, lakini Imam Shafi yeye anatuambia kishaweka kidole ni mara moja tu namna hii. Kana yuharrik Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika ikhtilafu imetokamana hii hadithi, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuharriku isba'aihi, Mtume alikuwa akitingisha kidole chake.
Alikuwa akitingisha kidole chake, akitingisha nini? Kidole chake. Katika kutingisha ndio hapo pakaja maswali chungu mzima. Kutingisha kama hivi ninavyoongea na kufanya hivi, natingishika hapa hapa, eh?